Naam, habari kwenye SmartBiashara Tutorial, na nyuma hapo nimeelekeza namna gani ya kuweza kuregister account. So kama ushamaliza kuregister, basi hapa tunakuja ku login, utaweka username yako, utaweka na password, then uta login. Kama hujatengeneza account, basi unaweza ukaregister nao, au kama umesahau password yako kwa bahati mbaya, basi unaweza ukaweka forgot your password, then ukaweka email yako, ukasend password reset link, then ukaingia kwenye email yako ambayo umeandika hapa, uta reset password yako. Ukisha retrieve, basi unakuja kwenye sehemu ya ku sign in hapo, utaweka username na ile password ambayo ume retrieve, ila kama unaikumbuka basi unaiandika, unaweza ukachagua ku remind, then uka login. Na ukilogin utakutana na vitu kama hivi, utakutana na dashboard, alafu utakutana na hizi features mbalimbali. Sasa mimi hapa nina features nyingi, ila na imani hapo ulipo utaona features chache baadhi. So hii ni dashboard ambayo ina sales, ina net, ina invoice due, ina total sale. Na imani hapa kila kitu utakiona ni kigeni, ila nitakuja kukuelekeza. Na kabla ya yote ni lazima uweze ukachagua package, sawa? Wengi ambao watakuwa wameanza mfumo watakuwa hawana package yoyote. So nitakuomba ushuke chini uje kwenye setting. Sawa, feel free kupause video kama unapata changamoto kwenye kutafuta, au kama unataka vitu usome zaidi, kama unataka upitie dashboard au nini, unaweza ukawa free to pause the video. So ukashuka chini ukaja kwenye chini kabisa ya setting, ukaja kwenye package subscription, sawa. Package subscription, ndani ya package subscription ndo tutachagua kile kifurushi cha siku 14 bure, sawa. Mimi natumia enterprise packaging package kwa sababu hii ina features zote. So kwa wewe utahitaji utumie hii free package ya siku 14 bure kwa wale ambao wanataka demo, wale wanataka kujaribu mfumo, wanataka kujaribu namna ya kusell, kupurchase, ku add expenses au ku add wafanyakazi, kuona namna gani mfumo wa mkopo unaofanya kazi na vitu kama hivyo. So kama unataka kujaribu features zote unachukua hii 14 bure, kwa sababu hii 14 bure ni kama vile umepewa features zote kwenye system uzijaribishe. So ukimaliza hapo na subscribe, ukisubscribe account yako itafungua features zote, then ukaanza kujaribu demo kwa kupitia hii tutorial yetu mdogo mdogo. So feel free to pause the video and click subscribe, then ukaanza kutumia mfumo. So kama unaweza ukawa umeelewa jinsi gani ya kutumia mfumo, utachagua package kulingana na features ambazo umezielewa. Kama una biashara yako moja unataka users watano, unaweza ukachagua package ya shilingi 15,000. So kila package unayoipenda utabonyeza pay and subscribe. Pay and subscribe, utashuka chini, utafika kwenye sehemu ya offline, utalipa kwa lipa namba, M-Pesa lipa namba, then utaweka hizo namba, then ukishamaliza click offline. Ukishamaliza tu malipo muda huo, yani ukishamaliza ikisha approve, click offline. Ukisha click offline, system kule ita generate hela iliyoingia na itaangalia muda gani mtu client ka naniliu ka pay, then itafunguka, sawa. Na kama kuna packages zingine ambazo utataka uzipitie uziangalie, basi free, jisikie huru kupause video na kuzipitia. So tuna package ya mwezi na package ya mwaka 15,000 kwa 150,000, ambao 150,000 unakuwa unapewa kama miezi miwili bure, sawa. Ni kama ka offer, instead of kulipia 35,000, 35,000 12, ukalipia 35,000 mara 10, maana una mwezi wa 11 na wa 12 hapo una miezi 12 bure, una miezi miwili bure ya kuweza ku access package. So kila package ina ka zero kamoja kameongezeka hapo, at least kila Mtanzania anaweza akapata features, na we give the very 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 cheapest package available ili kuweza ku manage operation cost zetu, na we do services online na kuwasaidia wafanya biashara mbalimbali kuweza ku access system na kuweza kutatua troubleshoot mbalimbali online na vitu kama hivyo. So kuna package mbalimbali, kuna hii ultimate ambayo hii ni enterprise package ambayo ina kila kitu. So kama unaipenda you can afford 550 per year. I really recommend kwa sababu utapata features nyingi na utaweza kurun business yako vizuri. But kama unaweza ukaona ni noma, basi unaweza ukachukua package mbalimbali kama hii 45,000 au 450 per year, then ukapata packages mbalimbali kama hivyo. Hii ni 5 business 20 users na baadhi ya features nyingi sana. So feel free to read them. Kama una maswali basi unaweza ukanipigia kwenye namba yangu ya simu ambapo itakuwepo hapo chini, utanipata mimi mwenyewe, au feel free to leave a comment, au kama unataka tutorial maalum, unaweza ukaandika labda nataka tutorial ya kitu fulani na kutengenezea, au ukanipigia nikakutengenezea ukaangalia na wengine wakaweza kufaidika kama hivyo. So hapa ni sehemu ya package. So kama umeanza kufungua account, basi chagua package ambayo itaweza kusaidia wewe Kuweza ku run the system ambayo ni sana sana ni hii ya shilingi ya siku 14 bure. So tuweze tukaendelea na tutorial. Na hiyo ni namna ya kuweza kuchagua package, namna ya kuchukua free trial na namna ya kulipia package ambayo umeipenda. Na karibu kwenye next tutorial.